Anything can happen. Kajala ni binadamu, ni mtoto wa mwanamke mwenzie, anaumia. Kwa hiyo anaweza akafanya maamuzi magumu akarudi kutoka safari zake akarejea pale Konde Village, mtabaki midomo wazi. Na wallahi namuomba Kajala arudi kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani atupikie iftari. Tule vyakula, tule mkono wake. Kajala anajua kupika Kajala.
Tuwale vizuri.
Akiingia jikoni Kajala ana muda na jiko. Ana muda na jiko, ana muda na mume.
Anajua kutunza vizuri.
Anajua kutunza. Yaani Kajala akirudi inshallah nitakuwa nafuturu Konde Village pale.
Konde Village.
Najua anapenda kujiko, atakuwa anatupikia iftari nzuri.
Au vipi? Mara mwisho umeongea na Harmonize ni lini?
Juzi hapa baada alivyopost siku akati hajaonana miezi mitatu akasema tuna haja kuonana, nikaenda Konde Village pale, nikaenda nyumbani kwake jioni tukazungumza mengi wakati Misri na Senegal wanacheza mpira wote niliuangalia pale kwake.
Na Senegal anacheza.
Niangalia pale kwake, nimemkuta kweli anateseka, na mimi nikaa namwambia ndugu yangu piga goti sana kwa Mungu atamrudisha. Nikaa namhusia pale, mapenzi ndivyo alivyo. Huu ni wakati wako kulia. Nikaambia lia, lia kabisa uonekane. Lia. Sio dhambi kumlilia mwanamke unampenda. Nimemwambia lia na analia.
Harmonize baada ya kuchukua tuzo tatu, naona sasa hivi ameamua kufunguka na kuweka wazi kwamba yeye sasa hivi hataki zile tuzo za kimataifa, anataka kwanza achukue za ndani za kutosha, baada ya hapo sasa ndo aweze kutoka nje. Kwa kweli umelipokeaje na umelichukulia?
Ni kweli kwa sababu tuzo za kimataifa watu wananunua. Kwa sababu kiukweli kila mtu anajua kuwa Mwambino huwa anatoa hela ananunua tuzo. Na ukiona kipindi cha katikati alikosa hela hapa, alishindwa kuipata tuzo. Kwa hiyo huwa akitoa hela, sasa hata hizi alishindwa kununua kwa sababu ni serikali. Serikali utamuonga nani? Kwa hiyo kiukweli yeye tuzo za kimataifa ananunua Mwambino. Na huu ni wakati kama anaweza, kama anunui tuzo aje kwenye tuzo za ndani ashindane hapa.
Jamaa tuzo ya heshima alinunua pia Diamond.
Ile tuzo ya heshima ndio maana hata majaji niliwauliza mmetoaje, akamwambia sisi MWIJAKU hatukushiriki kutoa. Hatukushiriki kutoa tuzo ya heshima. Tunashangaa kapewa pewa vipi? Kwa hiyo nina wasiwasi pia ametoa, ameonga, kamuonga MC pale. Nina wasiwasi.
Ina maana tuzo ilikuwa ni ya MC sasa.
Yaani nina wasiwasi kwa sababu tuzo ya heshima kafanya ipi? Unapozungumzia heshima, Alikiba na Mwambino, nani mtu wa kwanza kutoka nje ya nchi kwenda kutangaza Kiswahili kwenye Bongo Flava? Nani? Ni Alikiba. Alikiba ndo alikwenda kuimba na Harakeli, ndio msanii wa kwanza kaenda kutangaza Kiswahili. Lazima heshima angepewa nani Alikiba kwa sababu alienda kutangaza muziki mapema. Wanasema Diamond kaenda kutangaza Kiswahili nje ya mipaka nchi. Mpaka ipi? Mipaka ipi? Yeye kafuata nyayo za alizozifanya Alikiba.
Ulaya huko bwana watu wanasema.
Ulaya sasa ndio Alikiba kwani alienda wapi? Si Ulaya. Harakeli alikodi nani Vingunguti? Au alikodi jikoni kwako?
Inasemekana Diamond kaenda kufanya tour Marekani.
Yeye alikwenda kurekodi Ulaya na kuimba nyimbo Ulaya katika matamasha makubwa walioimba uliimbwa. Kuna tamasha kubwa zaidi ya kuimba tamasha la African United lile walioimba kina Harakeli na Alikiba. Hakuna tamasha litawajaza watu kama lile. Unasemaje kafanya show? Inafanya show na kufanya show sebleni.
Lakini pia inasema ma stage makubwa amepanda Diamond kuliko Alikiba.
Stage gani, stage gani za kwenda stage za watu wewe unaenda kama unamwakilishi unakuwa collab. Sasa kama hilo ni nikamwambia nimepanda kwenye show ya TMA Tanzania Music Award, nitasema ule umma nimeuleta mimi, si nimepanda tu pale. Kwa hiyo nikisema nimepanda katika majukwaa makubwa si nitalitaja lile. Lakini mimi ndio maudhui yangu yale.
Lakini kuwa nominated pia kwenye Grammy.
Si ndio kanunua hela? Analipa hela. Angeingia hapa aone kama angepata kula. Nikwambie Mwambino mwenyewe anajua kama hapendwi. Yeye anapendwa na watu wale waliomzunguka wale. Chawa wake wasioenda shule ndio wanamzunguka wanampenda. Yeye anahisi anapendwa. Asifikiri alivyokuwa na followers wengi anajua anapenda. Followers wanamkejeli, wanamwangalia maisha yake wanavyomchora. Nikwambie hiyo.
Baba Levo bado mpaka leo anadisi bwana issue yako ya kusoma MWIJAKU. Anajiuliza vyeti gani ambavyo MWIJAKU anavyo. MWIJAKU ana degree gani za kututambia sisi?
Hii serikali huwezi kufanya ujinga. Aende TCU au aende baraza la mitihani pale, aulize rekodi yangu ya form 4 na form 6. Sijawahi kupata division 2.
Hamfanani kabisa.
Aende chuo kikuu cha Dar es Salaam aulize mwaka 2013 GPA nani aliondoka mwanafunzi bora. Atoke hapa afunge safari aende Morogoro mji Kasorobali, aende kilomita 25 kutoka Morogoro mjini mpaka Mzumbe. Aende Mzumbe pale atakutana na Profesa Kuzilwa, amuulize mwaka 2010 kijana gani alikuwa mtanashati wakati watu wana graduate. Atakwambia public administration HRM.
DC wa Instagram. Bwana Zuchu
Business, sijamaliza, business administration, University of Dar es Salaam, the Hill of Academy, first class.
Business DC huyo first class ya BA Business Administration.
Mwambie huyo mtu alokutuma, mimi sio size yake, mimi sio level yake, mimi ni mtu mkubwa na tegemewa kwenye nchi hii.
Mlingani. Kipenzi cha mama.
Unauliza taarabu Pemba tena?
Bwana Zuchu anasema kwamba ni msanii wa kike ambaye anaongoza kwa kulipwa mkwanja mrefu East Africa.
Muongo, ni muongo. Atuonyeshe bank statement, pay slip atuonyeshe. Hata mimi leo naweza nikaandika kwenye mkurasa wangu Yo, Sudi Brown. Nimeamka asubuhi nimepokea simu ya Sudi Brown. Nimeambiwa hela yako imeingia. Nimempigia benka wangu kaniambia imeingia milioni 500. Wow, this is CMG for life. Nimemaliza.
Mkwanja mrefu umeingia.
Nitasema mkwanja mrefu umeingia. Atuonyeshe benki. Statement sipo tu. Aende akachukua I print I post. Hana senti 5 ule. Mama yake analia. Hana senti 5. Sasa hivi analalamika ananyonywa. Muulize au niweke wazi.
Anachukua nani kwani mzigo wa DC?
Unafikiri sijui? Unafikiri sijui?
Anachukua nani?
Unafikiri sijui?
Mzigo wa YouTube Zuchu anachukua.
Yeye anachukua asilimia 1.5.
1.5 kati ya 100.
Nukta tano katika 100, asilimia 100.
Ina maana 98.5.
Mwambino aanguke kama kodi atalipa ule. Mwambie print bank statement. Mimi ni print ya kwangu na print ya kwake tu post.
Ina maana MWIJAKU unamzidi mkwanja Zuchu.
Sasa mtoto mdogo anamfaisha mimi mtu mzima.
Hakukuti kabisa.
Mimi mtu mzima wewe, mimi nafanya kazi kwa kampuni kubwa. Nafanya kazi Clouds Media Group. Kampuni ambayo imekaa miaka 25. Nafanya kazi Wasafi Bet. Umeshapata? Nafanya kazi Pangani Water. Nafanya kazi VBT Battery imara za bodaboda za bajaji na magari. Utaniweza kipesa mimi?
Kote huko mizigo inaingia.
Mizigo inaingia. Utaniweza mimi?
Kwa mwezi
Yule hana ubalozi, ana ubalozi wa vibiriti, si ubalozi wa njiti, ana ubalozi wa kitu gani? Mwangalie nani? Mimi mtu ninayemwogopa kiutajiri ni NANDY. Ana ubalozi wa China.
The African Princess.
Ana ubalozi wa pedi, ana lipstick. Wewe msanii unasema napata hela nyingi, huna hata product yako ulioweka sokoni.
Ana Nandy Bridal.
Umeona hayo? Sasa yeye akisema ana hela, NANDY aseme ana nini? Yeye ana product yote mjini, ana duka. Hata kiosk hana. Yule akae aimbe, apewe kiki, aishi kwa kiki, asogee mjini ajulikane basi. Lakini kuna swala la muziki, sio kusema tajiri, aache.
Unadhani ukinzani huu ambao bado upo kati ya Zuchu na NANDY utaisha lini?
Hapana, hakuna upinzani wa Zuchu na NANDY, hakuna. Nyinyi ndio mnataka kukuza. Zuchu ana watu wake wa kushindana nao, sio NANDY. Zuchu anashindana na kina nanili, kina Angela, anashindana na Zuchu.
Angela,
Zuchu anashindana na kina Luludiva. Zuchu anashindana na kina Mima, hata Mawasama anashindana naye.
Sama, Fiki,
Amfikia anashindana na kina Mimaz. Zuchu anashindana na yule dada aliyochukua hip hop bora yule. Zuchu anashindana na Dayna Nyange.
Jennifer, Dayna Nyange.
Ndio anashindana nao wale. Ndio level yake.
Lakini level za NANDY
Mnakosea sana, tunamkosea heshima sana. NANDY ni kitu kingine. NANDY ni gurudumu likubwa tayari. NANDY ana ma investment, utamchanisha nini NANDY na ule? NANDY mziki una tabia mbili. Unatakiwa uburudishe na uelimishe. NANDY anaburudisha na kuelimisha. Zuchu ana entertain tu. Anaburudisha tupu. Sasa utasema msanii utamshindanisha vipi na NANDY? Utamshindanisha vipi? NANDY anafahamika Mburahati. Zuchu nani? Zuchu anafahamika Mburahati hapa. NANDY anafahamika ulimwenguni, duniani. Utakumfanisha. Ashikeni adabu zenu bwana nyinyi.
Watu wanasema collab alizozifanya Zuchu na NANDY kama ni sawa hivi.
Sasa sikabebwa. Sikabebwa. Sikabebwa za kike. Asimamishe wimbo. NANDY asimamishe wimbo wenye maadili. Umeusikia siwezi? Umeusikia siwezi?
Bonge moja la hit.
Wewe vipi bwana?
Bwana, ndoa ya Billnass na NANDY ipo kweli?
Ndoa ipo lakini Billnass anatutia aibu kikweli.
Aibu gani tena moja?
Kwa sababu mimi nilikuwa na NANDY, mimi nimekuwa naye THT. Kwa hiyo nilikuwa na utaratibu, mimi nakuwa naendaga sana kwa NANDY.
Tangia akiwa mdogo.
Kutoka mdogo naenda kwa NANDY, shinda pale anapika tunakula, lakini kwa mara ya kwanza nimeenda kwa NANDY hamna chakula. Billnass amekataa. Nikauliza vipi? Kweli naona mabegi ya Billnass anaenda.
Billnass amekataa chakula, amekataa kupika.
Yaani kakataa kisipiko chakula kwa sababu yangu mimi. Nimekaa naona mabegi yanaanza kuingia pale. Baadaye baba mwenye nyumba yake alifuata, mwambie Billnass anilipe kodi. Billnass akadaiwa kodi, kwa akachukua mabegi akapeleka kwa NANDY. Kitendo hiki kweli sisi wanaume ametuvua nguo. Hakupaswa kufanya vile.
Ina maana ameshindwa kulipa kodi ya nyumba.
Ana of course mtaji ule wa biashara si wa NANDY. Kila na mwenyewe anajua anakiri.
Ya Nengatronics sasa.
Ni NANDY kwa sababu zile simu zote NANDY ndo anunua. Hata mimi nikienda pale dukani, nikitaka kitu nampigia NANDY na anasema chukua kitu fulani, chukua kitu fulani.
Unachukua
Kwa of course sio dhambi kupata mtaji wa mke wako, sio dhambi. Ila kitu kinachonikwaza Billnass kuhamia kwa NANDY mapema mno kafanya. Ilibidi avute hata time kidogo.
mpaka
Kafanya angeoa sawa. Kisa hivi hata kuoa hata kumchosha mtoto wa watu.
sasa. Lakini hata kama angeoa, si ilibidi NANDY aje kwa mwanaume
Kuoa tayari mnakuwa mwili mmoja. Ukishaoa unakuwa mwili mmoja.
ashare chochote.
Mnashachota. Lakini kwa sasa hivi amefanya mapema mno. Ametuatia aibu. Na Billnass najua mshikaji wangu, nisamee, lakini nimeamua niseme kwa sababu mabadiliko yamekuwa mengi.
Ataona hii bwana Billnass.
Utaratibu mimi nilikuwa naenda pale kila NANDY mimi nimempiga mara mbili. Tena ngoja nimwambie hapa NANDY. Naambia NANDY nitumie hata hela. NANDY amekuwa mgumu.
Mpigie simu hapo NANDY tumsikie kwanza. Ata bali kutumia muamala sasa hivi hapa The African Princess.
Simwambii sawa mama, nitamuuliza Billnass katoka bado yupo. Nitamuuliza. Nitamuuliza.
Bwana, ngoja tusubiri simu ya NANDY hapa.
NANDY. Mambo vipi?
Poa bosi.
Billnass katoka au yupo?
Billnass ameenda mjini
Katoka. Ah, basi. Jambo letu lile vipi sasa? Kimya.
Hivi nilisahau na kutumia.
Basi fanya kazi muda huu basi.
Ah.
Unaona? Billnass katoka, anakumbuka, ananitumia mzigo wangu.
DC kama DC.
Na umeona Billnass katoka wapi saizi?
Kaenda mjini.
Anakaa wapi?
Anakaa kwa
Maana mnaweza kusema MWIJAKU unaongea sana, umeamini? Ah, umeamini?
Kweli wapenda nao.
Ah, umeamini?
Nimeamini DC.
Maana watu wanasema MWIJAKU unaongea. Ah, mimi siongei. Siongei kitu cha uongo. Sasa nimuulize swala la duka.
Hebu muulize swala la duka.